Gachagua.
Hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu.
Kenyans will be shocked.
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona. Hapo iko kibarua.
291 members of this National Assembly appended their signatures.
Karibu mtazamaji rasmi katika taarifa zetu za NTV ya Dhuhuri. Na katika ukumbi wa Bomas kulikuwa na mabishano makali na hata vita katika mchakato wa kujadili yaliyomo katika hoja ya kumbandua makamu rais Rigathi Gachagua. Mwanaharakati Morara Kebaso vilevile pia mtazamaji alishambuliwa katika ukumbi huo wa Bomas. Tuangazie yaliyojiri. Nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Vincent Oduor anaungana nasi mbashara atujuze mengi tu kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika eneo hilo la Bomas. Vincent.
Naam, Sadakta, hapa katika ukumbi wa Bomas, shughuli ya kuchukua maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na hiyo hoja kutaka kumbandua naibu rais kutoka madarakani zimeweza ama imeweza kuisha saa moja zilizopita, na ni shughuli ambapo wananchi kutoka maeneo bunge 17 katika kaunti ya Nairobi wameweza kutoa maoni yao na wakaweza kushiriki katika mjadala wa kuweza kutoa maoni yao, na shughuli hiyo imeisha. Na hapo awali tuliweza pia kushuhudia kivangaito na purukushani ya hapa na pale pale wale ambao walijaribu kuleta furugu au kujaribu kutatiza shughuli iliyokuwa inaendelea ukumbini waliweza kufurushwa nje ili shughuli yenyewe iweze kuendelea. Naomba tu nizungumze na baadhi ambao walikuwa pale kutoa maoni yao, watueleze tu vile shughuli ilikuwa. Umeonaje hii shughuli jinsi ilivyoenda kufikia sasa na ilivyokamilika?
Mimi kwanza sijafurahia na hii shughuli kwa sababu imeletwa mbali na mahali sisi tunatoka, na wakati wanahitaji kura, unajua wanatuletea ballot kule mtaani. Sa nafikiria hii shughuli ingeletwa mahali kuna hizo polling centers. Another thing, the communication from yesterday until today morning, tulijua kwamba hii shughuli inafanyika pale KICC. So wengi wetu tulienda pale KICC to connect from KICC to Bomas, pia imetu disadvantage.
Sawa, wacha nisikize huyu mwingine pia. Sijui umeshiriki pia, umeionaje shughuli yenyewe?
Mimi kwanza nataka kusema kwamba mi naitwa Peris, nimetoka Kasarani na nilikuwa nimekuja na lengo moja, kubandua huu mswada wa kuimpeach Deputy President. Vile nimeona shughuli ambayo hapa ndani vile imeendelea haijakuwa shwari. Maoni imekuwa tofauti, lakini naona kuna mambo ilikuwa imepangwa, lakini wengi wale wametoa maoni yao pale. Mimi sikuweza kupata nafasi ya kutoa maoni kwa sababu nilinyimwa mic, sikupata hiyo nafasi, lakini wengi wamesema kwamba Deputy President na President bosi yake wakae chini waongee, tunataka Kenya iendelee. Kwa hivyo hakuna impeachment, na kama ni impeachment, youths wamesema waende wote wawili, kwa sababu tuliwachagua wote wawili.
Naam, sijui hii shughuli unaona ni shughuli ambayo itazaa matunda ama ni shughuli tu inafanywa ili kuweza kutia ile tiki kwenye box? Unadhani kwamba ni shughuli ambayo itazaa matunda na wananchi wanaweza kuona yale waliosema yatatiliwa manani?
Kwanza kabisa kwa majina, mimi naitwa Goodluck Hesbon Oganga, kama mwananchi mzalendo wa hii Kenya. Pia mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Lakini wakati nimeona shughuli kama hii inaendelea, sioni kama itazaa matunda, kwa sababu wakati nilienda polling station kupiga kura, tulimpigia Ruto, tukampigia na Gachagua. No way wanaanza kuanza saizi kutuambia kwamba tutoe Gachagua eti tuache Ruto. Hata nyumbani tukiwa na baba pia tuko na mama, ama namna gani? Yes, kama mama anaenda na baba anafanya nini? Anaenda. Sasa kama tulichagua huyu Gachagua na Ruto, kama wameamua kwamba ni huyo tunatoa, basi watamtoa. Lakini baadaye pia sisi tutarudi kwa street tena tuanze kuandamana, tuseme kwamba hawa watu waende. Mimi kutoka katika ile kaunti yangu ya Machoge Chache, hata MP wangu sijaisikia akiongelea maneno, lakini kwa sababu nimeona hii mkutano umekuwa na vurugu tele, watu walilipwa, watu wakabebwa na mabasi, tukifika kwa geti tunasimamishwa, tunaambiwa kwamba mkutano imeisha. Na nilifika hapa hivi saa 3, lakini wakati nafika hapa hivi nimepata mkutano inaendelea, ni wabunge ndio walikuwa wanaongea, hakuna mwananchi alipewa nafasi ya kuongea. So mimi nasema kwamba huu ni ukiritimba wa hali ya juu.
Sijui maoni yako ni vipi, umeonaje wewe?
Mimi kenye nimeona hapa ni ukora mtupu, ukora mtupu. Mimi na support Gachagua asiende. Juu hapa hivi ni karata yenye ilikuwa hapa hivi ni mbaya sana. Ni mbaya. Sisi tunaambiwa ni KICC, tunaenda huko hivi tunarudi tunaambiwa ni Bomas. Tumejitolea kazi zetu tukufungua, tukuje tuvote hapa hivi. Tumepata ni ukora, wabunge wataki tuongee. Kwa nini wataki tuongee na hii ilikuwa mkutano ya raia?
Na wewe wahisi vipi?
Kwanza naitwa Levis Nyaundi na ni mkazi wa Nairobi. Kwanza hii mkutano watu walikuwa hapa walikuwa wamelipwa.
Ma MPs wenyewe walikuja na watu wao wakaweka hapo. Sasa wewe mwenyewe uko na maoni yenye ya ku oppose motion. Hupewi nafasi ya kuongea. Hupewi nafasi. The moment unashikwa hivi ni we nyamaza, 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 nyamaza. So imekuwa challenge kwa watu walikuja hapa genuinely. I'm sure ukiangalia hapa watu wako hapa saizi, they are the guys who came genuinely for public participation.
Watu wa pesa wameenda.
Watu walikuja na pesa, the moment the MPs went na wao wakaenda. So kitu ningependa kuambia Wakenya tu ni moja. Wacha ma MPs wa focus na mashida Wakenya wanapitia. Gachagua si shida yetu. Na si ati namtetea ama nini. Gachagua saizi sio shida yetu.
Naam, hebu msikize huyu Gen Z pia anasema vipi, hali umeiona vipi?
Kwa majina naitwa Sheila Nekesa, mkazi wa Kasarani. Nimekuja hapa Bomas of Kenya kwa ajili ya hii mswada ambayo inaendelea kumbandua naibu wa rais, na kile ambacho sijafurahia ni hali ya kuwa hii mswada yote imechukuliwa na wabunge na kuna wale ambao wamelipwa, na tumeona pesa na goons ambao wanatunyanyasa wakitupiga na wanatoa maoni yao, na sisi wananchi wa kawaida hatujaweza kutoa maoni yetu. Kwa hivyo sijafurahia mambo imefanyika hapa.
Naam, kwa hao ni baadhi tu ya wenye ambao wameshiriki na hisia zao, na tulikuwa tunatarajia kwamba shughuli hii ingeendelea hadi mwendo wa jioni, lakini imeweza kuisha mapema mno, na kumbuka kwamba kuna wengi ambao walikuwa wamezuiwa nje na hawakuweza kupata nafasi ya kuingia ukumbini pia nao kuweza kutoa maoni yao, na pia kuna wale ambao walikuwa ndani ambao pia hawakuweza kuchaguliwa kuweza kutoa maoni yao. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yanaibuka kufikia sasa, lakini maoni ukiangalia kuna wale ambao wanaunga mkono mswada wenyewe, kuna wale ambao wanapinga hoja hiyo, na pia kuna wale ambao wanasema kwamba iwapo unataka kumtimua naibu rais, basi lazima pia uweze kumtimua bosi wake rais. Mambo mengine yamechacha, na pia wengine wanasema kwamba muda huu ni muda ambao wabunge wangefaa kuutumia kuweza kushughulikia yale mahitaji wanaohitaji wa Kenya na pia yale zile changamoto zinazokumba Wakenya nchini, badala ya kuweza kupatia hoja kama hii muda na muda mwingi bungeni badala ya kushughulikia masuala mengine ambayo yanawahusu. Kwa hivyo hayo ndio yamejiri hapa katika ukumbi wa Bomas, na kwa sasa ni hayo tu, na kurejesha hadi studioni.
Nam, asante sana Vincent Oduor hapo mtazamaji akitupatia darubini kamili ya ni kipi kilichojiri katika eneo hilo la ukumbi huo wa Bomas. Mtazamaji.